Kazi pamoja na kuamini kwa umoja wa taifa letu la Kenya. Nataka nimshukuru George Aladwa wa kutoka pale Makadara. Pongezi my brother George kwa sababu ya msimamo wako na kukubali kufanya kazi pamoja na mimi ili tuweze kubadilisha Nairobi. Nataka nimshukuru KJ kutoka kule Dagoretti South kwa sababu ya msimamo wake na kuamini katika umoja wa taifa letu la Kenya. Nimshukuru rafiki yangu Anthony Oluoch wa kutoka kule Mathare. This great man, a leader who believes in the unity of our nation. My brother, I want to thank you very much. Nataka nimshukuru dada yangu, mama wa county, Mama Esther Passaris, kwa kusimama imara na kutetea haki ya wanyonge na kutembea pamoja katika safari hii. Nimshukuru ndugu yangu Bwana Mwenje kutoka kule Embakasi West. Pongezi mheshimiwa, tunafanya kazi pamoja and we are transforming Embakasi West as we transform Nairobi. Nataka nimshukuru ndugu yangu mheshimiwa, ndugu yangu mbunge wa Kibra, Mwalimu Orero. Huyu muungwana tunashirikiana na yeye, tunafanya kazi pamoja, anaamini katika umoja wa taifa letu na katika transformation ya mji wetu wa Nairobi. Pongezi sana mheshimiwa. Mimi nataka nimshukuru my sister Karen Nyamu kwa sababu ya kusimama imara pale Senate. Tunasikia sauti yake akisema Nairobi isonge mbele, isiwachwe nyuma. Nataka nimshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Jalang'o, mbunge wa pale Lang'ata, huyu shujaa pale Lang'ata. We are transforming Lang'ata together. And thank you, Jalang'o, for believing in the city of Nairobi and for believing in the unity of our nation. Nataka vile vile nimshukuru dada yangu Madam Mutinda, huyo seneta mteule wa hapa Nairobi. I've worked with her and she is a well-meaning leader in the city of Nairobi. Nataka niwashukuru ma MCAs, speaker wetu wa jiji wa Nairobi, deputy speaker na wale wengine wote ma MCAs. Wapi makofi ya MCAs jamani wa city ya Nairobi? Thank you very much, leaders of Nairobi, for working with us together for the transformation of this city. And I want to promise you that this administration will change the city of Nairobi in every conceivable way, from education to sanitation to making sure that Nairobi is livable. And vile Sakaja anasema Nairobi ina work. Tuendelee pamoja na wao. Sijui kama nimesahau kiongozi, deputy governor wetu yuko hapa. Huyu deputy governor kiongozi wetu anasaidiana na Sakaja pale City Hall, na sisi zote ni jeshi moja, watu wa moja, watu ambao tunashirikiana pamoja. Wacha nimshukuru huyu dada chairman wa chama ya UDA na governor wa Embu County Cecily Mbarire kwa uongozi wake wa chama na kuhakikisha kwamba tunashirikiana na vyama zingine ili tuweze kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Nishukuru pia chairman wetu wa housing Bwana Ng'eno, huyu ndio chairman wa housing pale katika bunge. Asante sana bwana chairman na kamati yako, wale ambao mnafanya kazi na wao, Bwana John Waluke, pongezi sana. Bwana Cherorot kutoka kule Kericho, pongezi sana. Nataka nishukuru pia chairman wa National Housing Corporation, tunafanya kazi pamoja na yeye na CEO wa National Housing Corporation. Sisi wote ni timu moja. Hapa pia tuko na board ya affordable housing. Hawa watu wanafanya kazi usiku na mchana, wamejitolea mbele na nyuma, kazi kubwa wanafanya usiku na mchana. Bodi yetu hapa, wapigeni makofi jameni. Endelea kila sehemu ya Kenya.
Tuko na majengo ya masoko, tuko na majengo ambayo yataanza sasa ya mambo ya hostels ya vijana wetu katika kila county, vijana wa university, vijana wa KMTC, vijana wa TVET pia watapata hostels, makao ya kisasa ambayo itawawezesha kusoma bila noma, na tutashirikiana tukiwa pamoja. Na tuko na mawaziri hapa jameni, wapigeni makofi. Niko na Waziri Opiyo Wandayi. Huyu muungwana amenisaidia kuunganisha stima Kenya mzima, na hapa pia ametuwekea stima. Na watu wa Mukuru, Mukuru hoye! Huyu muungwana anaitwa Opiyo Wandayi. Kila nyumba hapa hamutakuwa mnabeba mtungi ya gas. Huyu muungwana amewawekea gas in every house. Hapo muko na piped gas. Hii estate sio mchezo bwana. Hii estate ni noma. Hapa pia niko na Salim Mvurya, waziri wetu wa sports. Pia na yeye atahakikisha kuna mambo ya recreation hapa na watu wa Mukuru na zile sites zingine zote. Na hapa inakuwa environmental friendly housing and livable conditions. Niko hapa pia waziri wa jinsia na mambo ya kina mama. Vile vile tutahakikisha ya kwamba sehemu hii mambo ya haki za kina mama, vijana wetu, watu wasiteswe hapa. Tutahakikisha kwamba every citizen living in Kenya have a right and their rights are respected. Hapa na PS wetu wa mambo ya ardhi, huyu atahakikisha kwamba kila mmoja wenu atakuwa na title deed ya nyumba yake. Kila mmoja wenu utakuwa na ile sectional title ya nyumba yako, ili tuhakikisha kwamba dunia hiyo inasonga vizuri. Huyu muungwana PS wangu Joel wa mambo ya public works ndiye anasimamia mambo ya ujenzi kuhakikisha kwamba standard ni ile ambayo inatoshana ya kimataifa na makao yanakuwa mazuri na hakuna shortcuts. Huyu mrembo pia ni waziri, ni PS wangu wa mambo ya blue economy. Yeye anasimamia mambo ya biashara ya uchumi samawati na kazi hiyo ingine, na sote sisi ni timu moja. Huyu mama anaitwa Esther Muoria, ni PS wangu wa mambo ya technical training. Wale mafundi wote wanafanya kazi hapa wamepitia kwa huyu mama wa technical training. Na huyu muungwana Alex Wachira, yeye ndiye mtu ya kuunganisha stima, na nitamwambia ya kwamba stima iwake hapa kwanza the next one month. Hawa watu wasilipishwe stima kwanza, mwezi mmoja kwanza wajivinjari hapa, wajipange na hapo. Na huyu muungwana anaitwa Fikirini Jacobs, huyu kijana ndio PS mdogo sana katika baraza letu ama katika serikali yetu. Huyu ndio principal secretary wa vijana. Yeye ndiye atahakikisha kwamba vijana wameshughulikiwa, wako na ICT hub hapa, mambo yao ya ajira yanashughulikiwa. Tayari niko na ndio Kenya iweze kusonga mbele. Huyu ni PS wangu wa mambo ya petroleum, yeye ndiye ataunganisha gas hapa na kuhakikisha kwamba wananchi wa hapa wanasonga sawa sawa. Na hawa ni viongozi. Huyu ni PS wangu wa special programs na amehakikisha kwamba mtapata chakula huyu muungwana. Hata leo wale watu wa kuishi hapa, huyu jamaa atapanga chakula vile mtapata chakula hapa ya kupika at least kwa muda kiasi. Na huyu ni PS wangu Bwana Omolo, atahakikisha kwamba kuna usalama hapa. Nyinyi mnajua hii estate itakuwa na polling station. Hapa tutakuwa na chief, hapa tutakuwa na wazee wa nyumba kumi na kina mama wa nyumba kumi, ili tuhakikishe kwamba dunia hii iko na usalama, iko na maelewano, iko na uwiano, ndio Wakenya waishi hapa kwa njia ya sawasawa. Na huyu pia Na huyu pia, police station. Iko police station hapa. Na huyu muungwana ni Bwana Mwaura ambaye ni msemaji wa serikali, ndiye atatangaza vile mambo inasonga mbele. Na area MCA, pigeni makofi Muthoni jameni. Sasa tumekuletea Wakenya zaidi. Na huyu Bwana Mark Tosha, yeye ndio mtu ya kupanga maneno na mitandao. Ni mtu mzuri huyo. Wakenya hoye!